Na kufuatia changamoto ambazo zinakumba sekta ya kilimo cha ng'ombe wa maziwa, wakulima hao sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba sekta hiyo inaimarika vilivyo. Wawakilishi pamoja na mwenyekiti wa shirika la wakulima wa maziwa nchini wamesema kwamba kuna juhudi zao za kumfikia waziri ama juhudi zao za kumfikia waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri hazijazaa matunda. Aidha, wanasema kwamba huenda wakashindwa kuendeleza kilimo hicho kutokana na gharama ya juu ya chakula cha mifugo ikilinganishwa na bei ya maziwa ambayo iko chini mno.
Itabidi kwamba tuchunguze kwa sababu mambo ya kuagiza maziwa ya powder. We have enough fresh milk in this country to consume. And we wonder who is this importing this powdered milk? There must have been something. We had overheard of it over 6 months ago that there was some milk somewhere, powdered milk. So we wonder, can this Ministry of Agriculture really be straightforward to farmers? Because we are really languishing, we are suffering. We cannot, hatuwezi kusimama tukingojea nyinyi mpaka makelele mtuone kwa TV ni kwamba pesa za wakulima wa pesa ya maziwa imeanza kuteremshwa. Sasa unaona shilingi 22, hata chang'aa inauzwa pesa kali kuliko chang'aa saa hizi ni sijui ni 40.
Today we are doing a petition. We want to go to the Parliamentary Committee for Agriculture. We want to discuss with them. What do we want? We want a fair and level playing ground. In this country, if you import milk from outside the COMESA countries, you are supposed to pay a tax of 60%. What the clever processors have done is they have negotiated with the neighbors. So they are importing milk through neighbors. And the milk is landing here at a cheaper price. As a Kenyan, I ask myself, and I know Uganda, where does Uganda get enough milk to flood